Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka tuko katika miezi mitakatifu, miezi adhimu, miezi yenye baraka tele na miezi ambayo kwamba ukifanya jambo zuri ndani yake basi Allah analipenda maradufu, na ukifanya jambo ovu ndani yake basi linakuwa madhambi yake ni mazito zaidi. Bila shaka ndugu mtazamaji, siku za nyuma tuliweza kutoa video ya kusaidiwa mama mjane ambaye kwamba nyumba aliyokuwa anaishi anatolewa, na ni nyumba ya udongo, nyumba ya makuti. Hana pengine pa kuishi isipokuwa kwa nyumba yake aliyoijenga isiyokuwa na mabati. Na bila shaka akienda kuishi katika nyumba hiyo hatasalimika na jua na mvua, kama tulivyowaelezeni mwanzo. Walillahi alhamdu wal minna, wenye huruma, wenye ukarimu, wenye kupenda kheri walisaidiana na mimi hadi tukaweza kumnunulia mabati yote ya nyumba yake ambayo kwamba imegharimu takriban 96,000 na pesa kadhaa. Na mimi nilipata mwanzo 100,000 nilimkabidhi, ndio tukanunua hayo mabati. Na tulirudi tena tukawaelezeni, na pia tutachoka kuwaelezeni hivi sasa kwamba inatakikana 150,000 kwa malengo ya mbao, misumari na mkono wa fundi ili yule mama ikiwe mabati. Kumbukeni, nyumba yake haina madirisha, nyumba yake haina milango, nyumba yake iko na mawe peke yake, haina palasta isipokuwa tu ni mawe yaliyopangwa. Lakini pendekezo lake kubwa ni apate tu kuwekewa mabati aishi hivyo ilivyo nyumba yake. Hadi sasa nimeweza kupata shilingi 32,000 katika 150,000 tunazozitafuta. Kwa maana hiyo inamaanisha tumebakisha shilingi 118,000. Ombi langu kubwa, kwa kuwa tuko katika mwezi adhimu ambao kwamba Allah anapenda kheri zaidi ndani ya mwezi huu, tufanye bidii kuchanga hiyo 118,000 ipatikane mama huyu, kwa sababu tuko katika miezi ya mvua, anatolewa ile nyumba ya udongo anaoishi ndani yake ili apate kuishi kwake, kwani hawezi kukodisha nyumba nyingine ya kuishi na hawezi kurekebisha nyumba yake apate kuishi. Kwa maana hiyo, ikiwa atatolewa pale alipokuwa anaishi, hakuna kwengine patakapokuwa makazi yake isipokuwa nje. Tumsaidieni, tumhurumieni. Eleweni Allah tabaraka wa taala ameshasema, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, na chochote mtakachotoa katika sadaka basi yeye anakupatia badili ambao kwamba ni bora zaidi. Ikiwa maskini yafurahika wewe ukimpatia sadaka yako, je, vipi wewe utafurahika pindi Allah atakapokupatia baraka zake? Ikiwa maskini yeye akipokea chako yafurahika, je, wewe ukipokea cha Allah utafurahika vipi? Peana, wewe mpatie maskini na Allah atakupatia wewe. Fahamu unachotoa hautoi, bali unakituma mahali kiketi ili kikusaidie kwa maisha ya baadaye. Si kwamba itamnufaisha mtu mali wala watoto, isipokuwa sadaka uliotanguliza. Ndio kaona Allah katika Qur'an anasema, chochote mutakachotoa katika kheri li anfusikum. Allah tabaraka wa taala asema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na chochote mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu katika kheri mtakipata kwa Allah. Hii inakujulisha kwamba unachotoa ni kwa ajili ya nafsi yako, wala si kwa ajili ya yule maskini. Wewe utamfariji na umtengezee dunia yake, lakini itakuwa ni sababu ya wewe kufarijika na kutengezekea akhira yako. Naombeni tafadhalini, maisha ni magumu, kila mmoja amebanwa kivyake, lakini tutafute riziki za Allah kwa kutoa sadaka na Allah ataturuzuku zaidi. Nyote Allah awabarikie, awasalishie kila zito na awapatie furaha kwa kila huzuni, awapatie faraja kwa kila dhiki, awapatie wepesi kwa kila zito, awajalie muwe na furaha na familia zenu hapa duniani na kesho akhira. Allahumma amin ya rabbal alamin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ubinadamu ni kusaidiana, mpe muhitaji kabla haja kuomba. Amesema Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Sheikh Muhammad Bahero ameamua kuwa daraja kati yako na wanyonge. Toa ulicho nacho ili kuwafariji wanyonge na Allah atakulipa. Wasilisha sadaka yako kupitia M-Pesa na akaunti ya bank. Kumbuka, amali pendezayo kwa Allah ni ile yenye kudumu. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.